Dakika 90 za mchezo zimekamilika, mchezo wa ligi kuu ya NBC hapa katika uwanja wa Ilulu Lindi mjini, ambapo Yanga pamoja na Namungo wametoshana nguvu kama kawaida, wanaendeleza kuonyesha kwamba bwana, kila mmoja anatanua mbavu kwa mwenzake kuonyesha kwamba mimi ni mbabe kwa sare ya goli 1-1. Sasa hivi niko hapa na Mabaga Fresh, mmoja kati ya wana hip hop ambao walikiki enzi hizo miaka 2000 ilikuwa ni balaa. Ukisikia bwana Mabaga Fresh basi unajua nini ambacho kinakwenda kutokea. Hata shows zilikuwa zikiandaliwa kipindi hicho, basi watu walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho kinatokea. Na yeye tumekutana naye hapa Lindi katika uwanja wa Ilulu kuja kushuhudia Namungo Football Club wakiwa wanamenyana na Yanga Sports Club. Bwana, habari yako?
Salama salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona umependeza na uzi wako wa Yanga. Bila shaka wewe ni Yanga kindakindaki.
Ya, unajua Yanga ilipo na sisi tupo, kwa sababu sisi tumetoka Dar es Salaam, sisi ni watu wa tawi la Yanga Kariakoo Gerezani, na mimi ni mmoja kati ya viongozi wa tawi lile. Mimi ni mjumbe kati ya viongozi wale wajumbe watano, na ukiondoa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi na mweka fedha, mimi ni mjumbe katika tawi lile. Kwa hiyo tumekuja kuisupport Dar es Salaam Yanga Africa.
Ni kawaida yako huwa unasafiri na timu au inakuwaje, au ni hii tu kwa sababu umeona wanacheza na Namungo na Namungo ako vizuri?
Ni kawaida kwa sababu ni lazima tuisupport timu yetu.
Hebu tukumbushe kwanza kidogo Mabaga Fresh, kwa sababu kuna wengine tunaweza tukawa tunazungumza hapa lakini hawana kumbukumbu vizuri, wengine walikuwa hawajazaliwa na wengine walikuwa ni wadogo sana. Tukumbushe kidogo.
Okay. Tunatabika, tunasulubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufana kuzikwa, kufana kuzikwa, akili ifanye kazi, mwili wote umekufa ganzi, umeparalyze, pressure inapanda na kushuka, mwenzenu mimi najuta, balaa gani lilonipata mimi, najaribu kutafakari kadri siku zinavyozidi kwenda, jua ndiyo linakuwa kali, najipa ma question maswali kama hivyo yani.
JB yuko wapi?
JB nimemwacha Dar es Salaam kwa sababu JB yeye ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo ni mpinzani wako?
Wale ni wapinzani wetu wa jadi kati ya sisi Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club.
Bwana, kwa nini mmevunja kundi lenu wakati sasa hivi tukiangalia ligi iko vizuri, soka sasa hivi limenyanyuka kweli kweli, hamjakaa na kupanga labda mwachie kitu kwa ajili ya mambo ya michezo?
Kundi halijavunjika. Pia tumetoa, kuna ngoma inaitwa Yanga Imara.
Yaani wewe na JB mmeimba Yanga wakati yeye ni Simba.
Yeye ni Simba lakini ikabidi aimbe tu.
Aimbe kwenye Yanga.
Alafu pia tumeachia ngoma moja inaitwa Tembo Warriors. Unajua sisi ni watu wenye ulemavu na tuna timu ya taifa ya watu wenye ulemavu, na tarehe 25 mwezi huu wa 11 mashindano ya Afrika Africon yanafanyika Tanzania. Kwa hiyo tumetoa hiyo nyimbo kwa ajili ya timu ya taifa ya walemavu.
Haya, tuje katika performance sasa ya timu yako ya Yanga leo ambayo umeiona imekuridhisha kwa kiasi gani?
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Mimi nimeridhika na timu ilivyocheza kwa sababu hii mechi ilikuwa ngumu kupita maelezo. Ukiangalia performance ya wachezaji ilikuwa sawa, lakini kuna kipindi unaona kabisa yani kwamba hii inabidi iwe isiwe. Lakini
Vyovyote unakubali kwamba Namungo ni wakubwa na kila siku huwa mnatoshana nguvu.
Namungo hii mechi ya tano nafikiri sasa hivi tunatoka nao pointi 1-1. Tunatoka sare, tunatoka suluhu, na leo tumetoka nao sare ya 1-1. Namungo wako vizuri, saluti wako vizuri, lakini watakapokuja Dar es Salaam na uhakika tutavunja miko ya hii miaka miwili iliyopita, tutawapiga.
Uhakika gani wakati unaona kila siku mnakutana nao na mnazungumza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku bado wanaonyesha umwamba kwenu nyinyi?
Unajua uwanja huu wa Ilulu tofauti na ile Mkapa Stadium. Pale sisi ni sehemu ambayo sisi tunateleza, tunajua tunapiga pasi 100 ndio unagusa mpinzani. Lakini hapa Ilulu game ilikuwa nzito. Ilulu game nzito kwa sababu umji wa mashehe.
Nini sasa mtarudisha kundi lenu rasmi sasa mwanze kufanya kazi na kuweza kujulikana kama zamani mlivyokuwa mnafanya, kwa sababu sasa hivi tunaona game kila msanii anakuja na anafanya vizuri, na mnahisi mkirudi kwamba mtafanya vizuri kama ilivyokuwa zamani?
Kweli umuziki tunaudai kwa sababu sisi ndo tumeuweka hapa, na tumeachia ngoma moja ambayo tumefanya hip hop na tumefanya na Juma Nature ambaye yeye ndo tulimtoa sisi. Tulimchukua darasani akiwa form 2 pale CECAFA sekondari Temeke, tukaenda kufanya naye ile Mtulize kabla haja kutuliza, na tumefanya naye ngoma hiyo kwamba hatujakata tamaa. Nyimbo inaitwa Hatujakata Tamaa, iko YouTube na tunafanya process ya video yake. Nafikiri itaturudisha kwa sababu vitu tulivyoviongea mle ni vitu ambavyo vya kihalisia kabisa ambavyo viko sasa hivi.
Najua tutarudi.
Vijana wanafanya vizuri sasa hivi. Kuna wana hip hop ambao wanaanza sasa hivi na watu wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye soka. Unakuta vijana wengi wanaimba ngoma kuhusiana na soka. Wewe hii inakupa mtazamo gani kwamba muziki umekufa, hauna jambo sasa hivi watu wanahamia kwenye soka au ni nini?
Muziki haujafa na soka lilikuwa tokea zamani. Mimi mwenyewe nishacheza soka hii timu ya taifa ya walemavu. Tokea miaka ya 90 mimi ndo nilikuwa goalkeeper na kapteni wa timu ya taifa ya walemavu. Kabla ya kuitwa Tembo Warriors ilikuwa inaitwa Tanzania Stars. Tulikuwa tunacheza mashindano, mimi nishaenda Norway, nishaenda Denmark, nishaenda Ufaransa kwa ajili ya kuitetea nchi yangu. Kwa hiyo mimi nimeitwa majina ya magolikipa wengi sana ikiwepo Tade Ndaleba, Bruce Grobbelaar, huyu Mohamed Mwameja. Watu wengi wanadhania mimi ni Muislamu. Wengi mimi mjini walemavu wengi wananiita Mwameja. Wanajua mimi ni Muislamu. Lakini mimi naitwa Kristo Fabian Mwingira. Mimi ni Mkristo. Lakini ile jina la Mwameja limenikaa kwa sababu nilikuwa golikipa mahiri sana kipindi hicho, kwa sababu mimi nimelisi kutoka kwa kaka zangu. Kakangu mimi alikuwa golikipa wa Simba. Alikuwa anaitwa Constantino Mwingira. Na pia kuna kakangu alinichaziwa pia alikuwa golikipa wa Majimaji, anaitwa Menlof Mwingira.
Umezungumzia kuhusiana na timu ya walemavu. Nini sasa kinafuata kwako wewe ikiwa ulishapata umaarufu huko wakati unaimba sasa hivi na hapa kwenye soka tumeona umetugusia hapo, umetupitisha kidogo. Mwendelezo wako wewe kwenye soka ukoje?
Mwendelezo wangu kwenye soka, mimi nikiwa kama mjumbe wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo, pale tunaanzisha michezo kwa vijana kuanzia umri wa miaka 9 mpaka 16. Tunataka tupate wale wachezaji ambao ile Yanga kutoka moyoni, kwamba tunamchukua huyu tunampeleka klabu kwamba huyu bwana ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tunakuza vipaji pale. Tuna baadhi ya makocha ambao tumeongea nao, tutakuwa nao pale Jakaya Kikwete. Tunasubiri tu tupewe muda, kwa sababu pale unajua kuna kipindi michezo inafanyika mara nyingi. Kwa hiyo tumeomba tutapewa muda kwamba nyinyi watu wa Yanga gerezani muda wenu labda kama utakuwa saa 11 mpaka saa 12, saa 8 mpaka saa 9, inategemea. Tunasubiria hicho tu. Mimi kama mimi naahidi kwamba yani nitatoa wachezaji wengi kwa sababu mimi mpira uko moyoni. Yaani mpira ni passion yangu.
Safari inayofuata sasa kwa timu yako ya Yanga, unajua unaenda wapi na utaenda?
Tunaenda Mbeya na tutaenda tarehe 30, watu wa Mbeya mtusubiri. Yaani hizi pointi mbili tulizoziacha hapa Ilulu, Mbeya kiukweli yani haiwezekani.
Mimi nikushukuru sana.
Bravo.
Alaikum.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Geuka kidogo babu tuongee huku. Kwema.
Kwema tu.
Mchezo umeona dakika 90 zimekamilika. Yanga na Namungo wametoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Una yepi ya kusema?
Vya kutosha.
Timu yako Yanga.
Yanga.
Umefurahi vya kutosha.
Sana.
Hii jezi mzee umepewa leo hii, eh?
Hii nimepewa leo. Na ya zamani ndio hii hapa.
Mwanzo nilikuona na nyingine.
Ndio hii.
Hiyo ya huko ndani ulovaa. Hii kakupa mchezaji gani?
Hii amenipa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto kapteni.
Asante baba.
Una nini cha kumwambia?
Namshukuru na nilitaka pale nimuone nimwambie kwa mdomo wangu na kushukuru.
Kwa hiyo unamshukuru tu?
Yaani namshukuru, sina la
Sababu utaenda Mbeya?
Kama uwepo na hata wewe ukiniwezesha nitakwenda. Tena sana.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Ajibu Ibrahim Naimba.
Unapatikana maeneo gani hapa Lindi?
Tua kijijini.
Wapi?
Mtua.
Mtua. Bwana mimi nikushukuru sana. Endelea kusupport Yanga.
Haya, asante sana.
Hapana, Hatuwezi tukanyeshewa na mvua.
Shida nini? Tatizo nini? Mbona mmepoza sana? Tofauti na mwanzo tuliona mwanzo mlikuwa mna vibe wakati mnaingia uwanjani hapa.
Hamna matokeo tunakuja matokeo mawili. Siku zote usikubali kushinda wewe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bunto.
Kaka wewe unasemaje?
Mimi nashukuru Mungu, naitwa Omari Yanga, mkali wa VPB ilipo Yanga na sisi tupo, tumetoka Dar es Salaam kuja kuisupport Yanga. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. Kwanza tunamtanguliza Mungu, tutakutana Mbeya.
Hiki kilichotokea ulitarajia kukiona hiki?
Mpira unakuja na matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Tumepata pointi 3, tunamshukuru Mungu.
Kaka wewe, tunakubaliana kwamba Namungo ni wakubwa, mkikutana nao lazima mtoshane nguvu, yani kwamba wanawakazia na nyinyi mnawakazia. Tunakubaliana hapo?
Ukifuata rekodi tunaweza tukasema ni sawa, kwa sababu game zetu mara nyingi sana tumefungana, na hapa game ya mwisho kabisa tulitoka 1-1. Lakini siwezi kukubaliana kwamba kiwango chao cha mwaka huu ni kizuri.
Ni mechi tu hii. Unajua maandalizi ya mechi mara nyingi sana huwa inatokana na game jinsi mtakavyoipokea. Wenzetu walijiandaa vizuri kwa sababu mara nyingi sana kwao wameanza wanatunza heshima. Unaona, huwa wanatunza heshima, hatujawahi kuwafunga, lakini pia huwa tunatoka sare kama moja moja hivi kama mwaka jana unakumbuka. Lakini pia tunaweza kusema tunawaheshimu kwa sababu wanaonyesha uwezo. Lakini mbali na hilo niwapongeze benchi la fundi pamoja na mwalimu. Wameonyesha uwezo wa hali ya juu kwamba tunakubaliana matokeo ya kwetu sisi ya mpira tulikuwa tunataka pointi 3, lakini kitu ambacho kimeenda kutokea tukawa tumeluzi. Sasa kuluzi ndo jitihada ya mwalimu kugundua wapi kuna makosa na kipi afanye ili tuweze kupata au tuweze kurudi kwenye morali na tuweze kuwini. Leo tumepoteza, kwetu sisi tunasema tumepoteza kwa sababu lengo tulikuwa na point, tunataka tuvune point 3. Hii point moja tunasema tu alhamdulillah, lakini tumepoteza. Game itakayokuja tutajipanga vizuri, tutasogea. Tunaenda kucheza na Mbeya Kwanza. Tunatuma tu taarifa kwamba ule mlima wa Kitonga una kona 13, basi tutatoa 10, zile 3 tutabakisha kule kule. Pamoja na hilo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu tumevuna point 3, basi tuende sawa tu.
Oh, in!